Anasema kumkufurisha Muislamu, tulisema ni jambo kwamba ni jambo baya sana. Mtu usimkufurishi mtu pasina na ile mimi na wewe na fulani, tusikimbilie kumkufurisha mtu. Hata ukimwona mtu anafanya matendo ya ukafiri, wewe chako nini? Wewe unadhuika nini? Wewe ni kafiri, kwa nini? Sasa akiwa kafiri mara tasafidi, wewe unafaidika nini? Uislamu ni dini ya rahma. Unapomwona mtu amefanya makosa hata kama ni ukafiri, wewe usimuiti kafiri, mlinganie arudie katika Uislamu. Hilo ndilo ambalo umeomba. Hata akiwa kafiri, kuna maneno ambayo unasema kwenda unawakufurisha watu, sio kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu imekuwa ndogo, yani unakuwa unawatoa toa juu ubaki leo mwenyewe uenee. Hata mkiingia kama wote moto mko wote mtaenea. Kwa hiyo usiwatoe watu katika dini ya Mwenyezi Mungu kuwa na unasema kuwa na carte rouge, wewe sio Muislamu, toka. Na hili ni kosa kubwa ambalo liko katika baadhi ya maduat wafanya walinganizi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Fulani amekosea, wewe ni kafiri. Ya akhi, wewe ukafiri, wewe ukafiri wewe unamtakia nini? Wewe mbainishie hukumu ya Mwenyezi Mungu ni hii. Masuala ya ukafiri sio wewe. Hata yeye akiwa kafiri wewe unafaidika nini? Isipokuwa pale ambapo atakapofanya kufran bawah, ukafiri wa wazi, amekataa, mimi Muhammad simtaki mtume, hakuna Mungu, Qurani sio kitabu cha Mungu, hapo ameleta ukafiri wa wazi. Lakini atakapofanya kitu ambacho inawezekana kukitawil, kukiinterprete, pengine amekifahamu vibaya, haijuzu kumuita mtu kafiri. Na hata kama akifanya akisema hayo maneno, pengine inawezekana ni kwa ujinga, tumuulize kwa nini umefanya hivyo, tumuelekeze. Kwa hiyo sasa kukusudia kwamba ni jambo mbaya sana kumhukumu mtu kafiri. Muislamu asifanye hivyo. Hata kama mtu atakuta wewe ni kafiri, muache, mwambie mimi na Mwenyezi Mungu anisamee, wala usiharaki kumuita mtu kafiri. Ukimuita mtu kafiri ma tastafid shay, haufaidiki kitu. Ndio tumesema masuala ya dini ni kumtoa mtu ndani ya Uislamu sio kwamba kuna nani hii, kuna faida ambayo unayopata. Na haya ndio niliyosema hata katika masiku yaliyotangulia, hata kuwalingania watu katika dini sio kwamba unataka uwe na wafuasi wengi au uwe nani au uonekane. La, la, la. Ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hata uwe na wafuasi 10, kama utaingia motoni au watu kusaidia kitu, na ukiingia peponi itakuwa ni pepo yako wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo dini za Mwenyezi Mungu sio kutafuta wafuasi wengi, sio kutafuta ujulikane, ni kuwaelekeza watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo kukaa na watu katika Uislamu unafanya kitu gani? Muelekezane, mkumbushane nani hatukuelewana, tusikufurishane, lakini tuseme kwamba mtu unaweza kusema kwamba haya maneno ni ya ukafiri, lakini sikumhukumu yule mtu kwamba ni kafiri. Na hili nilisema alhukmu ala alkufr walhukmu ala almuayyan bilkufr, kuhukumu kwamba haya ni matendo ya ukafiri na kumhukumu fulani wewe ni kafiri. Hii ni kitu ambacho kimetofautishwa na mithali ndani ya Qur'ani ziko nyingi. Usama wakati alipoadhibiwa alisema maneno ya ukafiri, lakini hakuwa kafiri. Mungu akasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sema maneno ya ukafiri lakini hakuwa kafiri. Na hii ni aya ndani ya Qur'an, maneno ya ukafiri lakini hakuwa kafiri. Sababu gani? Kuna kitu ambacho kilimpelekea kuyasema yale maneno ya ukafiri ambacho kilikuwa nje ya uwezo wake. Kwa hiyo tusimhukumu ni kafiri kwa sababu amesema maneno ya ukafiri lakini yeye hakuwa kafiri kwa sababu fulani. Na inawezekana mtu leo akafanya matendo ya ukafiri akasema nani, na tulikuwa tusema hata katika haya ambayo tuliyosema, haya ya tuliyosema mtu sio fulani, wewe ni kafiri. Hapana, pengine hajui, muelekeze. Pengine alisikia maneno yakampendezesha akayachukua hivyo. Usikimbilii kumuita mtu kafiri. Na hii kama tumesema ni masala muhimu jiddan ambayo watu lazima tuitembelee. Usiwi na haraka ya kumkufurisha mtu katika dini ya Allah na kumtoa mtu katika dini Allah. Hilo sio kazi yako, na wala wewe hakuna kile ambacho utapata hasara ikiwa kama mtu atatoa katika dini. La,